Natoa story kati ya story ambazo zitabaki historia katika maisha yangu kwa muda mrefu, ikianzia siku ambayo kulikuwa kuna harusi ama hapana, kuna send off ya mtoto wa Mama Mdangwa. Mama Mdangwa huyo. Na yuko wapi nani yule bi harusi? Maria aliba? Ah, okay. Ah, huyo kwenye video. Yeye Maria yuko hapa. Yaani haya. Na huyo ameenda nyumbani. Lakini katika harusi ya amini, katika send off ya Maria ndio moja kati ya harusi ya send off pekee ambayo mama aliiombea yeye kwamba nakuomba uende mwanangu, najua hawawezi kukulipa lakini nakuomba uende. Akaniomba na kuomba utakapokuwa kwenye hiyo harusi, kama ambavyo tunamwangaliaga Rais wetu John Pombe Magufuli anapiga simu inawekwa alafu anaongea, naomba uniweke. Maria huyu hapa, Maria huyu hapa. Mungu akubariki sana. Akasema, Maria nimemsaidia vitu vingi sana, naomba sana sana kamfanyie shughuli yake ikawe nzuri. Alafu kwa nini usiniweke niongee? Na kila nikifikiria, lakini nilimwambia kwa nini sikumweka. Moja kati ya sababu ya kwa nini sikumweka ni kwa sababu kila nilipokuwa nikipiga nyimbo wacheze wamama wa Kigogo ambao wana umri zaidi yake wanaruka kwa furaha, wanacheza kwa furaha, wamama waswaswa wenzake wanaruka kwa furaha. Nikifikiria mama yangu hawezi kula, hawezi kusimama. Nikasema mama, nikikuweka live uongee roho ingeniuma. Aliniambia kwa nini hukuniweka? Nilikuwa nina neno kwa wanaswaswa. Nikasema mama, yani nilikuwa kila nikiconnect, yani nikimwangalia si Bibi Fatuma, nikikufikiria wewe, yani nilikuwa nikiconnect, machozi yananitoka, sikuweza kumweka, lakini nilijua upendo aliokuwa nao na watu wa Swaswa. Na kuanzia siku ile hamu ya chakula ilinitoka kabisa. Kwa muda wa wiki 2 nilishindwa kula. Nilikuwa ninaweza nikala kitu kidogo. Nikaanza kutumia Panadol. Na mke wangu huyu hapa, hata yeye alifikiri labda kuna sehemu nakula. Lakini nilikaa naye ndani siku 3 siwezi kula. Yaani nakula kitu kidogo, kitu kidogo, na mimi sielewi ninachoumwa, lakini mwili unapata moto, unapata moto, unapata moto. Nikaenda hospitali nikapimwa kila kipimo, nikaambiwa hamna unachoumwa. Katika hospitali ya Masana Hospital ambapo vipimo vipo, wakasema hamna unachoumwa. Tukamalizia, tunaendelea, mimi bado hamu ya kula sina kabisa, na tunaelekea siku ya sherehe ya Thomas, na mama yuko very excited, anapiga simu kila baada ya dakika. Yaani siku hiyo nimeipania, mwanangu, nina jambo moja nimefikiria. Kwenye harusi ya Christopher nilivaa gauni moja mpaka mwisho. Kwenye harusi yako wewe nilivaa gauni moja tu. Kwenye harusi ya Thomas nataka kuvaa magauni mawili. Na ni yeye mwenyewe akasema, na kwenye harusi ya Thomas nataka wewe mwenyewe ndio uwe MC. Yaani wewe mwenyewe ndio uwe MC. Nikasema, na watu wengine wengi wangeweza kusimama. Kama kina MC Rufanda, kina Garabi, kina Chitanda kama hao, kina nani. Akasema no, nataka wewe umfurahishe mdogo wako, tufurahishe. Siku hiyo nataka kuwa na wigi. Nataka kuwa na viatu vizuri. Nataka kuvaa heleni.
Yaani vile vitu vyote ambavyo ni vikubwa akavitamani, akamtafuta mtu, amwekee namna nzuri ya kutengeneza gauni. Akawa ananipa taarifa, nimeshapata gauni nzuri, naomba shilingi 200,000, nahitaji sasa sijui niongezee kitu gani kwenye gauni, niongezee kitu gani, mpaka akapata. Mimi kaendelea vizuri. Mimi kipindi hicho bado sielewi kitu gani kinachonisumbua. Siku ya shughuli mimi nilichelewa kufika kwenye harusi. Mama alipofika tu akaangalia ambavyo hakuniona. Nilikuta miss call mbili. Ya kwanza ya kaka yangu Mchungaji Christopher, na mama alipiga simu, uko wapi? Nilipofika alinipokea kwa furaha sana. Tulikaa. Mimi nina kawaida kwenye kila harusi nachukua video, napenda kuchukua, nisimama, napenda kuchukua. Mama yangu alipoitwa yeye aongee kwa kutoa shukrani, nitafuta hiyo clip, alikuja mbele kwanza, akwenda mbele sana, halafu akasimama kawaida, halafu kichwani alikuwa tu amenyoa nywele, hana wigi, amesimama akasema, ongea kifupi sana. Yaani angeongea kiasi ambacho mimi hata tulipotoka pale tukaenda kwenye picha, nikamwambia mama, kuna picha zile kama uliona niliposti, nilikuwa mimi hapa, Thomas hapa, mama hapa, Tom kafanya hivi. Tunamwambia mama, yule aliyeongea mbona sio wewe? Nikamwambia be happy, akasema mwanangu, subiri ya usiku. Nikamwambia tena, ona hujavaa wigi. Zile picha alikuja akasema wigi nimeliweka kitandani, alafu nimelaza lile gauni, nataka nikifika navaa wigi, navaa usiku, subiri ya usiku. Tena kama ndio unaimba pale mbele, una kawaida unapenda kunaimba nyimbo za Kigogo, hujaimba. Akasema ya usiku subiri. Na mimi ya usiku ndio MC. Kwa hivyo nikatoka nikawahi ukumbini hapo Nguruko, yeye akatoka akachukua na kaka yetu mchungaji akaenda nao kanisani. Mimi nikatoka nikaenda nikafika mpaka ukumbini. Nilipofika ukumbini nikamkuta mama yangu mdogo huyu amempakata mtoto wa mdogo wangu. Aliponiona tu akasema mimi simkose, simsaka bila kose. Mimi hata sijui anaongea nini au anaongea na nani, maana mtoto yeye hawezi kuongea. Lakini anasema simsaka bila kukose, simsaka alinafika. Aha. Kwa mimi nimeshafika hapo ukumbini, sitaki kwenda popote. Mimi nilipofika, kwa sababu nilikuwa na haraka haraka na watu wengine ambao wamenichangia, wametoa michango, nikasema ngoja nikachukue karatasi moja nyumbani, kwa sababu si mbali pale. Nilipotoka nikachukua bodaboda tu. Nikapanda nikimbisha. Nilipofika nikachukua ile karatasi, wakati ninarudi mida hiyo kama saa moja moja, ninashuka katika, unashuka kuna kama kakilima fulani, nikawa wa kwanza kupata ajali ya bodaboda. Yaani ikatikisa ikarudi hivi ikarudi, hey, nikaanza kujiona, sio kwamba unaanguka hadi chini ndio unasema nimeangukaje. Nikaanza kujiona hapa naanguka. Hey, kama naanguka kweli, mbona naanguka kweli? Mikono hii ya kwangu nikaanza kujizuia, nikaenda paka chini. Nikajizuia, ilikuwa nifikie jiwe moja. Nikajizuia hivi nikaenda, ukawa kuna mavumbi mengi, mavumbi mengi, suti ile ambayo nilivaa harusi yote ilikuwa na mavumbi hadi chini. Mpaka nikajiuliza nini hiki? Na mida hiyo ilikuwa ni kama saa moja hivi, saa moja na nimerudi, nimefika paka ukumbini, ikabidi nibadilishe nguo, nitengeneze, nikaifunga. Nikaanza sasa nasubiri kuanza sherehe, ni bila ya saa moja moja, lakini namsubiri mama yangu kwa sababu mama yangu yuko so excited na hii siku. Na mimi najua harusi ipo kwenye kuingia. Nataka mama amuone Tomasi anaingia na mke wake, kwa sababu Tomasi kuoa pia ilikuwa ni kitu ambacho ni awaited kwa family. Nakumbuka hata kwenye kikao tulikaa kule, tulikuwa na Tomasi na Tomo amepata mke mzuri, mama amemkubali, mama amemfurahia. Nataka Tomo akiingia pale akicheza, mama amuone, a celebrate. Nikawa najizungusha saa 1, mama hajafika, saa 1:30 mama hajafika, saa 2 mama hajafika. Watu wamefika saa 2:30. Nampigia Christopher, Christopher sema mama alikuwepo hapa, alikuwa sasa namsubiri simuelewi. Tunafika mpaka saa 3. Sasa mama namuona hata hadi sasa hivi hajafika. Nikamwambia wewe njooni tu tuanze kwa sababu kesho ibada. Yeye atatukuta. Na nikapanga mama akishafika, naomba mniambie akiwa pale Nataka kuzuia, alafu mnipigie wimbo hakuna kama mama. Alafu nitampamba, nitampa maneno mazuri, nitamwongelea vizuri, alafu akiingia tunasimama wote tutamshangilia na nini na nini. Lakini mpaka naingia kina Thomas, tunaanza utambulisho, tunakuja kwenye nasaha. Wote tunajiuliza amefika, na Thomas anauliza amefika, na ngoja kwanza amefika. Mimi nilikuwa naenda kwenda kwa DJ, simu ikaingia. Mtu akasema unamjua Mariam Anderson Matebe? Mwanzoni nikafikiria na mtu anamuulizia mwanangu, na mtoto wangu wa kwanza anaitwa Mariam. Nikamwambia bwana hebu subiri, akasema Mariam unajua, nikasema Mariam Anderson. Ya, hebu mtumie message, maana huyu anaitoa nasaha wa familia ya Bibi amemaliza. Nini nikachukua mic nikasema subiri subiri, ni kitu serious. Kuna wamama wawili wamepata ajali mbaya, mmoja amefariki. Sikuweza kuuliza aliyefariki ni mrefu au mfupi, maana nilikuwa siko tayari kupata taarifa ya aliyefariki ni mama. Ila moyoni ninajua mama mmoja amefariki na shughuli bado inanitaka niendelee. Nikatoka mbele nikamfuata Christopher, nikamwambia, nikampa na ile namba, akatoka akaenda mpaka Mwananyamala. Mimi nikaendelea, nikawa naweza nikatoka nje, nikaenda nikajifuta, nikalia kidogo, nikarudi tena. Thomas ananiambia nina zawadi nimemwandalia mama. Yuko wapi? Kwa hiyo najitahidi kucontrol hisia zangu kwa sababu ya familia, kwa sababu ya yeye na wageni waalikwa. Nimefika nakuja kuanza zoezi la zawadi na kuja kujua ya kwamba baada ya kuchukua kumpeleka mama, mama naye ameondoka. Nikawa naimalizia sherehe nikijua kwamba msiba unaanza tutakapomaliza harusi. Na tulipomaliza nikachukua ndugu tukakutana kanisani na wakaja Christopher akaeleza, msiba ukaanza tukiwa tumevaa nguo za harusi. Msiba tulianza kulia tukiwa na nguo za harusi. Msiba tulianza hata huyu mdogo wetu mwingine akiwa ameshaanza honeymoon, na yeye kama Mungu alivyoingia tu honeymoon akazima simu yake. Nikasema ni nini hiki? Lakini nikaanza kukumbuka baadhi ya vitu vya mama ambavyo alivifanya. Na upendo ndio kitu pekee ambacho ninakiachilia. Na hicho ndio kitu pekee ambacho daima nitaikumbuka. Na muda wote ambao nasema kwamba mama ameenda, lakini upendo umebaki. Na ndio maana siku zote hata niliposema juzi mimi mama na sita kuita marehemu kwa sababu vitu alivyovifanya vinaishi ndani yangu. Vinaishi nikiviona. Ni kama vile unapomwongelea Yusufu, unapomwongelea Daudi, usikii sehemu akisema marehemu Daudi, marehemu Yusufu, usikii watu wanakuambia marehemu Ayubu. Kwa sababu gani? Matendo waliyotenda yameandikwa. Na matendo aliyotenda mama yangu yameandikwa katika mioyo ya watu wengi. Na ndiyo maana pamoja na jua kali wa mama wamekaa, pamoja na jua kali watu wengi wamekaa. Mama yangu nakumbuka katika msiba wa baba yangu akasema, mwanangu, watu waliokuja sijui siku yangu itakuwaje. Leo kuna wabunge zaidi ya 6, 7 ambao wamefika kwa ajili ya mama yangu. Kuna vyombo vya habari ambavyo vimekaa, vimeenda live sasa hivi kwa ajili ya mama. Kuna watu ambao wamesafiri kutoka sehemu tofauti tofauti za nchi hii kwa ajili ya mama. Ndugu zangu, kila jema unalolitenda linakupa harufu ambayo watu wakinusa watakufuata. Wewe unatenda nini? Leo mama ametukusanya hapa, wewe utawakusanya kina nani? Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sisi ambao tumepata nafasi ya kuwa sehemu na historia ya tukio hili. Basi niombe wahusika tujiweke tayari na kuweza kuweka mazingira mazuri Ya taratibu nzima za namna ya kutoa heshima za mwisho kwa taratibu za kawaida za ibada, hasa sisi waamini wa Kristo.